Ndio nikamaanisha nini? Wakati unapokuwa na bibi yako hivi, zile powers ambazo uko nazo ziko kwa huyu, kuna chembe chembe fulani zimeingia ndani mwake. Kwa hivyo ukisimama mwanamke, unaposimama kwa ukweli na haki, ukitaja kitu unataja through ya waves za mume wako, unaweza fanya jambo na lifanyike lenye bwana wako anafanya. Lakini tuwe na kiasi na mazungumzo. Nimesema wanawake wengi three quarters mwanaume. Niliuliza mtu jana nikamwambia dunia nzima ilikuwa mambo ya ile mnazungumza haya. Nikasema, nikauliza mtu huko kwenu ukifanya hesabu wanawake na wanaume wagani wanakufa haraka? Wanaume wai? Akosa amesema kichwa imebeba ubongo, masikio, macho. Hii ni engine.
Engine.
So wanaume kuna mambo mengi tunakufanga nayo. Tuna vitu vingi tunashikilia, unataka kufanya hiyo, unataka kufanya hii. So tunaona maboma nyingi dunia nzima wanawake ndio wanabaki. Maana nani ashaingia kwa mahali kompyuta zinafanya? Unapatanga room iko very hot. Mahali pa kompyuta. Hivyo ndio wanaume tuko. So akili zetu zinarani zaidi. So unakumbuka sasa tunasema wanawake tuwe tusaidie wanaume. Unarani mambo ya nyumba yako na unarani mambo ya church. Hizi vitu double ziko kwako. So unafikiria wachungaji tuko na mambo gani? Unang'ang'ana mambo ya familia yako na ABCD. Second, unasikia post anasema nazimanga simu yake usiku. Unapata mambo ya church yote iko kwako. Mshirika anaweza enda atakuacha. Wewe mshirika ataenda, akienda kuna kitu taenda. Wewe toka hapo utasikia hiyo kanisa ilishinda ikaanguka. Hata ubaki hapa na bibi yako wawili. Bado inaitwa restoration. Unakaa hapo na watoto wako. Utahubiria mke wako na mtoto wako. Lakini mshirika anaweza enda.
Kwa hiyo kanisa next hapo ya Ebenezer.
Yeye anaingia hapo.
Nasema Bwana asifiwe.
Nimekuja.
Wangapi wamenipenda?
Anakaribishwa. Wewe enda. Wewe toka hapa enda kwa kanisa lingine hapo, nimekuja kwa mshirika. Si ni pastor ile kanisa yake imeanguka. Hata watakubali ukae hapo.
Ameangusha.
Amekuja kuangusha yetu.
Sasa kuja kuangusha.
Anakuja angusha yetu. So unapoingia wenye mnasikia hapa, mnasikia ni wachungaji. Unapoingia kwa mguu ya uchungaji hivi, ujue umejiloko.
Sure.
Upendo sifa. Na kama Mungu aliweka majukumu mtumikie, hata uende wapi.
Utatumika tu.
Na saa zingine unaweza enda upate mateso mingi sana. Upigwe viboko mingi mpaka wakati utarejea kwa msingi. Mambo mengi yamezungumzwa na vitabu mingi zimezungumzwa. Nataka nizungumze neno moja mbili alafu niwawache. Nasikia sijui kuku zimeiva hapa. Ngoko hiyo hapa.
Anasema niko kiroho.
Ni vile niwapenda tu upendo wa Yesu. Vile nawapenda sana upendo wa Yesu. Lakini ingelikuwa nimeshaenda kitambo. Matendo ya Mitume wa kwanza. Timotheo. Timotheo wa kwanza 3. Bado kuko na o. Nachukua kitu hapa.
Acha apostle amefungua. Kuanzia verse
3 6 to 9. Tusome tu kwa haraka. Anzia 6.
Soma Shalini.
Shalini tuto soma. Asiwe mtu aliyeokoka karibuni asije akajivuna na kuanguka kwenye hukumu ile ile ya Ibilisi. Inampaswa pia awe na sifa njema kwa watu walio nje, ili asije akalaumiwa na kuanguka kwenye mitego wa Ibilisi. 8. Vivyo hivyo mashemasi nao wao wawe wanaostahili heshima, Wasiwe wenye kauli mbili au wenye kujifurahisha kwa mvinyo, wala wanaotamani faida isiyo ya halali.
Unajua kuna wengine, kuna Kiswahili ama Biblia zingine watu waelewe. Hebu soma hiyo basi, soma hiyo yako nisikie.
Version yako.
Hiyo ya version yako. Kuanzia 6, 3:6.
3:6, First
Praise God.
Amen.
Nitasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 kuanzia 6 hadi 9. Biblia inasema, wala asiwe mtu aliyeongoka karibu.
Nyinyi wote wenye mmekuwa viongozi hapa, eh?
Asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi.
Yes.
Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje.
Yes.
Ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. 8. Vivyo hivyo mashemasi, Mashemasi Na wawe wastahivu.
Wewe shemasi wewe, unasikia hiyo? yako, eh. Yes.
Si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu,
Yeah.
Double standard zitoke ndani mwake.
Wakiishika siri ya imani katika dhamiri
safi.
Amen.
Unasikia? Sitaki sihubiri na sitaki kuanza kufundisha maana muda wangu msome hiyo. Tutarudi siku nyingine. Lakini hawa wameweka misingi, kama mliwapata, kama mmeandika. Na ningelikuwa nafasi ningeanza kuwauliza maswali one by one. Muda wangu hauniruhusu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo, hiyo Timotheo wa pili.
Wa pili ndugu.
Sasa hawa watu ni wewe ndio umewachagua. Viongozi, sisi hatukuwachagua, hatuwajui.
Sure.
Wewe ndio umechagua hawa. Na umewajua. Na hilo ni siku umesema mtu kama hafanyi mambo vizuri, vile wewe ulisema, kalisha mtu mara ya kwanza. Mara ya pili. Kama yuko muondoe, wewe ndio ulikuwa na powers ya kumsimamisha. Mwambie tulia.
Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili. Hiyo yako hawatasikia vizuri. Utajini tutasoma alafu turudie.
Hii ni Tanzania.
2.
Ukweli.
In Tanzania.
2, kuanzia 2 hadi 5.
Shalini, umepata?
Biblia inasema, Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi,
Yeah. Kwa huyu pastor, eh?
Oh.
Hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Paulo alikuwa anaambia Timotheo, eh?
3. Ushiriki taabu pamoja nami katika askari mwema wa Kristo Yesu.
Hey.
Ngoja kwanza hapo.
Mshiriki taabu.
Kushiriki nini?
Washiriki taabu na wewe.
Taabu pamoja nami.
Endelea mbele.
4. Hakuna apingaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili apendeze yeye aliyemwandika awe askari. 5. Hata mtu akishindana katika mchezo, hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Fika hapo. Usiposhindana kwa halali, usipofanya kazi kwa moyo vile umepangwa, Unahitaji upewe taji ama usifiwe namna gani?
hakuna taji.
Hujafanya kazi.
Bas.
Lazima ufanye kazi vizuri. Lazima ujitokeze wakati wa baridi, wakati wa jua, wakati wa kushiba, wakati wa njaa.